Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna hodari wa kutahadharisha kama yeye. Na sababu kwa nini akawa hodari? Kwa sababu atahadharisha kupitia maelezo kwa yule aliyotuumba sisi. Leo information yoyote ya kitu chochote ikitoka kwa same company huwa ina nguvu kuliko ikitoka kwa another company. Kwa mfano, wewe una gari ya Japani, mwenzako ana gari ya Amerika au Ujerumani. Yule akasema gari yangu gari hii ya Kijapani ni lazima diesel uchanganye kidogo na oil. Yule wa Amerika akasema, yule akamwambia na wewe bwana jaribu bwana, huwa nzuri gari huwa. Yule akamwambia la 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 la, wa Amerika bwana wamekataza gari zao. Au wewe umekwenda kununua kwa kampuni ya Toyota, Toyota akakwambia wao wenyewe Toyota bwana, hii gari usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, usifanye kadhaa. Ukija kwa gereji akakwambia hao marongo, waweza kufanya kadhaa na kadhaa, na kwambia bwana wewe ndo mrongo, hao ndo waliotengeza. Sasa hakuna anayejua lisofaa kwetu sisi kama Mwenyezi Mungu, na hakuna anayejua linaofaa kwetu sisi kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuelezea, na Mtume akatuambia maneno haya, ittaqi sharra man ahsana ilaika, ogopa kufadhiliwa, ni kubaya sana, kuna hatari sana ikiwa yule anayekufadhili hakufadhili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa magharibi wamewafadhili waliowafadhili, leo imedhihiri fadhila zao, leo zadhihiri fadhila zao. Na sisi nchi zetu lao, tukiwa sisi hatutokuwa na msimamo na kutafuta chetu tukangojewa kufadhiliwa, tutahadhari asije akatufikia yaliyowafikia wenzetu. Karibuni wanaanza rasmi kusomesha ushoga, kusomesha lesbian, kusomesha homosexual, kusomesha umuhimu wa transgender, kusomesha sijui nini, yani kusomesha ushetani 100%, kusomesha mabaya, kusomesha maovu, kusomesha mambo we mwenyewe hata kuyazungumza wasikia kitatusi, wasikia na kinyezi, wasikia na uoga, lakini yabidi tuyaelezee, na yasipoelezwa yatakuja kuelezwa kwa njia sio, alafu watu waone ndio. Kila anaoweza kuhama nchi za magharibi kurudi makwao ya lazimu wakati kama huno. Usiangalie maisha ya kidunia, kuna na kesho akhera, kuna na kesho akhera. Wapanga kwenda kuishi wapi? Kuna pepo na moto. Angalia future ya watoto wako kesho akhera, usiangalie future ya watoto wako hapa duniani. Ukaona namna gani baada ya kuona sasa kwa miaka 20 tulowaambia sasa kwamba mtu aweza kujichagulia, kiwa mwanamume hataki tena kuwa mwanamume, shauri yake; mwanamke ataka kuoa mwanamke, shauri yake. Bora wamepita miaka 20 wakaona sasa imekubalika hii, ngoja sasa. Wakaanza kuwatiatia watoto, na watoto nao wakaja wakasema, bwana na sisi twataka. Wakaanza watoto miaka 16, ikawa sasa yaruhusiwa kwa miaka 16, waruhusiwe na wao wafanye lesbian, wafanye ukhanithi, wafanye ushoga, ikawa kwao pia na wao wataruhusiwa. Wakaja sasa khalas, hata azali wao leo na kesho, Ikawa itafaa. Ndugu zangu, tuelewe atufula marhalatul i'dadi lilmustaqbal, watoto ndio future ya kesho. Watoto ndio future ya kesho. Ikiwa hatutoandaa watoto wazuri, tutakuwa hatuna kesho nzuri. Kuwa na kesho nzuri ni kuwa na watoto wazuri. Kuwa na kesho yenye maendeleo ni kuwa na watoto ambao kwamba watoto kama hao wameendelea. Wa ila tutakuja lalamika, tutakuja sikitika, tutakuja huzunika na haitofalia jambo. Ukweli kwamba mtoto wakati wa sasa, ulimwengu umekuwa una bada al-ihtimam, umeanza kuwa na kufanya umuhimu sana na kumhitajia na kila mmoja kumzungumzia mtoto. Utaona kuna vyama vingi vya watoto, vyama tofauti tofauti, na vazungumzia vote future ya mtoto. Usishangae kwa hilo, kwa sababu kwanza tuelewe kwamba watoto ambao kwamba wako less than 15 years katika ulimwengu wa sasa, wao wana shakil, yani hawa watoto hukabil 36%, yani ulimwengu 64% ni watu wazima, 36% ni watoto wadogo, percentage kubwa sana. Yani umri wa miaka 15 mpaka miaka 100 hawa ni 64%. Umri wa miaka 14 mpaka mwaka mmoja ni 36%. Ni watu ni wengi sana. Sasa ndio ukaona kuna organization tofauti tofauti, zote hizi tansabu zamiminika katika kuwamwangalia mtoto na kudai kwamba wao wanataka kusimamia haki ya watoto, wasinyanyaswe, wasidhulumiwe, wasi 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 mpaka mwisho wake. Na hii percentage ukiangalia watoto wa Kiarabu peke yao wako 67%. Yani kwa nisba ya watoto 45% katika adadi ya watu wa ulimwenguni ni watoto wa Kiarabu. 45% kwa nisba ya watu wote ulimwenguni, toa 45% ni watoto. Na ndio utakuta hii percentage tulioelezea tudulisha sisi ala ittisai alqaida allati ja'alaha almujtama liyabni alaiha hadharatuhu wa yuassis alaiha bayanahu almutakamil. Kwa ajili ya percentage kama hii ndo ukaona tamaduni zote zataka kuweka constitution, katiba, kuweka jamiia, munadhamati, society za kuangalia haki za watoto. Kwa nini? Wao wote wakubaliana kwamba watoto ndiyo energy inaotembea katika jamii wakati utakaokuja. Tukiwa na mashoga, tukiwa na watoto wadogo ambao ni mashoga, mbeleni mashoga watakuwa wingi zaidi. Tukiwa na malesbian kutakithiri. Sasa lazima kwa nini kusiwe siasa ni kuwajalia watu wazima wabadilike, kuisha hawa lao. Kwa nini isende kwamba ni kuwa convince kila alofika miaka 50 sasa aande kuwa ni bisexual, aande kuwa hawa wendo wendao wamemalizika. Sisi tunataka future generation. Leo sisi tukipata watoto milioni 2 ambao watakubali LGBTQ, that it is mean after 20 years tutakuwa na 20 million. Subhanallah. Ndio ikawa kwa wao vision yao, mtazamo wao, matakwa yao, matarajio yao ni watoto wadogo, la ghair, hawana kingine. Na wajua kwamba mustakbal, future ya mwanadamu imejengewa na imebuniwa na stages za watoto, positive na negative, kwamba watoto wakiwa wabaya tuna mustakbali mbaya, watoto wakiwa wazuri tuna mustakbali uliokuwa mzuri, yani future nzuri. We angalia kwenye kila society au kila community, utakuta mathalan sisi hapa Kenya twajulikana kwamba sisi ni adaina, ni watu wa kwenda mbio, wa kukimbia kimbia. Kwa hiyo twataka watoto wa kurithi mbio. Brazili ni wahodari kwa mambo ya mipira, ilikuwa zamani. Sasa mpira umekuwa uko kila mahala. Kila mahala wao wajiona wana haki kuwa wako mbele kimpira. Kila mahala kuna junior, sijui wanahitaje sehemu ya kufundishia watoto wadogo kucheza mipira, junior academy za kufundisha watoto. Hakuna tena kufundishwa madaktari wawe wengi, kila mmoja ataka kuwa mchezaji mpira, ili matiba, pesa za wachezaji mipira zimekuwa nyingi. Sasa kila klabu ina academy. Kwa nini? Yasema kwamba hawa wakizeeka tunao new product. Sasa na hawa watu wa LGBTQ wakakaa wakasema, kwa nini kusiwe na academy ya LGBTQ? Hawakuweza kwamba mimi nitatoa mtoto wangu nimpeleke academy akafundishwa awe shoga. Siwezi. Mimi nimtoe mtoto wangu nimpeleke academy afundishwe umalaya, afundishwe usago. Ndia tupitie maskuli. Mbona mipira haifundishwi skuli? Sisi sote tukubaliana mipira yaleta kazi, na mwenye kucheza mpira hana nafasi ya ushoga, ingawa wako mashoga wachezaji, na kwa kukosa haya na ubinadamu likaelezea, wewe ukamuona mtu enda mbio kumbe hafai. Lakini kwa nini mtu awapeleka mtoto wake kwenye akademi ya mpira? Kujua kwamba mpira itamhifadhi mwili wake, itamhifadhi bodi yake, itamtilia income yake, sawa ya mipira, sawa ni basketball, sawa ni rider, sawa ni kukimbia marathon. Sasa wao wakaona, na wao ingekuwa at least, hatuwasemi yafaa, lakini at least wangeweka academy, kisha tukasema ni mtu amejichagulia mwenyewe mtoto wake awe shoga, amechagua mwenyewe mtoto wake awe lesbian. La, homo homo shuleni, homo homo kwenye maskuli, sisi tutawasomesha watoto wenu bure, lakini na wawe mashoga bure, na wawe malesbian bure, na wawe bisexual bure, na wawe homosexual bure. Subhanallah. Angalia namna gani watu wameweza kutarget kujua kwamba watoto ndio future ya kesho. Kwa hiyo hapa ndipo tupatilize, tukichapapata hapa, kwa sababu mtoto twatarajia kwamba atakuwa na umri mrefu. Leo tukiwa na mtoto ana miaka 8 ameanza kuwa shoga, huyu akiwa ataishi miaka 50 ya mbele, Ushoga utasambaa kwa kiasi gani? Leo tukiwa na mtoto ana miaka mathalan 10, atakuwa lesbian kuanzia miaka 10 au miaka 6. Huyu akiishi mbele huko kutakuwa saizi gani? Umeona? Subhanallah, angalia namna wanavyoangalia kitaswiri kikwao. Usende mbali, insha Allah taala tuje tukuelezee hatari iliyopangwa kukabiliana na watoto wetu, ili mimi na wewe tuweze kusimama wima kuwasaidia hawa watoto. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.